إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, insha Allah muhadhara wetu wa leo ni kujitafuta na kujiuliza nafsi yako, wewe ni nani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunapoisoma Qur'ani kwa kuizingatia kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, tuisome Qur'ani hii kwa mazingatio. Tunapata katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala ametueleza kila mtu sifa yake kujijua, ametajwa ndani ya Qur'ani yeye ni nani. Mara nyingi wanadamu katika maisha yao ya dunia, nafsi na shetani huja zikawachezea. Pengine mtu aishi ulimwenguni akataka kujijua yeye yuko vipi. Kuna watu wakinunua gazeti atafuta yani sehemu ya nyota, si ndio? Ataka kujua nyota yake, kwa sababu anaamini maisha yake yanakwenda na nyota yake, na huu ni ushirikina. Maisha yako yanaendeshwa na nani? Allahu tabaraka wa taala, yeye ndiye anapeleka mambo yako. Lakini mwanadamu huyu akashindwa kuelewa hivyo, kinyume ajitafute kujijua yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala anatambulika kama nani. Mmoja katika salafu saleh anaitwa Al-Ahnaf ibn Qais, kana jalisan yawman fahala fi khatirihi qawlihi ta'ala. Huyu Ahnaf siku moja alikuwa amekaa peke yake, na tulizungumza kwenye muhadhara wa jana kwamba maisha sahihi ya mwanadamu ni lazima yapate wakati wa kufikiri, kwa sababu mwanadamu anapokuwa na taimu ya kufikiri ndiyo aweza kuwa na mpango wa kuyafanya mazuri au kuyakimbia mabaya ambayo anaendelea nayo. Lakini bila ya kufikiri atakuwa anasonga mbele tu, sawa anayoyafanya katika maisha yake yanamnufaisha au yanamdhuru. Na ndiyo Allah tabarak wa taala walipokuwa Makuresh wametatizika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampiga vita kwa maneno, kwa vitendo, mpaka wakafikia kumwambia kwamba mtume ni mwandoazimu, wewe ni mwandoazimu. Allahu tabarak wa taala alimwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumwambia wajibu hivi wala hivi, lakini aliwaambia wachukue nafasi ndogo ya kufikiri, watamjua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwendawazimu. Kwa sababu utakapofikiri na maana ya kufikiri ni kuitumia akili yako vizuri, ukaondoka kwenye hawa na matamanio ya moyo wako, ukaupa nafasi ufanye kazi kama ulivyoumbwa moyo, akili ifanye kazi ili iweze kuangalia upande wa uzuri na ubaya. Bila shaka mwanadamu atakuja katika jibu sahihi. Akamwambia, qul innama ad'ukum biwahidati an taqumu mathna wa furada thumma tatafakkaru, waambie ninachokitaka na waita kwenye jambo moja tu. Kama mwataka kunielewa mimi vizuri ni nani, basi mtu asimame peke yake, wawili au mmoja, waweze kufikiria kunifikiria, basi ma bisahibukum min jinna, watapata kwamba rafiki yenu hana nini, hana kichaa. Sisi mara nyingine hutafuta suluhisho la mambo au jambo lilokupa taabu kwa gharama kubwa, kumbe suluhisho lile lingepewa nafasi ya kufikiri, lingeweza kutatulika tatizo lile likapata suluhisho kwa njia nyepesi. Kwa sababu mwanadamu ni akili. Ubora wa mwanadamu ni nini? Ni akili. Akili ikikosa kufanya, ukikosa wakati wa kufikiri, basi huwa ule ubora wako wote unapotea. Ndio jana nikasema kule kwamba ndio ulimwengu ulipotaka kuwatoa watu kwenye malengo ya wanadamu wazuri, umeweka vitu vingi kumfanya mwanadamu asiwe na time ya kufikiri. Ukiangalia ulimwengu leo, entertainment zimekuwa nyingi sana, kuzubaishwa zubaishwa, simu hizi zimeletwa, kuna sijui ma TV, kuna michezo, kuna nini. Mwanadamu siku yake yote hana wakati hata akakaa dakika 30, nusu saa mwenyewe akaweza kufikiri. Wewe utaamka na shughuli za dunia, na ukipata na time umeingia kwenye nini? Kwenye simu, mitandao. Ndani ya simu hii huzalishi lako, washakupangia program tofauti tofauti za kuzubaisha. Waza kumwona mtu la cheka peke yake, mtu mzima limekaa la cheka huyu kichaa nini? Sasa hii usifikirie kwamba watu wameyafanya haya kipumbavu, la, wataka ulimwengu watu watoke katika kufikiria. Wakishatoka kwenye kufikiria wote watakuwa wapumbavu. Sasa wewe huna wakati kazini, ukitoka kazini labda michezo, kuna mpira utakaoenda utazame, ukirudi nyumbani umefungwa tena, bado uliangalia lile goli lilivyoingia kwenye TV lile lile, warudia huku, ukirudia huku, masaa yanafanya nini? Yanakwenda, fikra hakuna. Allahu tabarak wa taala akawaambia Makureshi, dawa ya kupata suluhisho ya kuijua haki, dawa ya kuijua barabara sahihi ni moja tu, tumia wakati wa kufanya nini? Wa kufikiri. Ndio utakuta Qur'ani mara nyingi imekuja afala yaqilun, afala tatadabbarun, afala yatadhakkarun. Aya 19 za mwambia mwanadamu katika Qur'ani, fikiri, kwa sababu kufikiri ndiko kunapomleta mtu katika uwanadamu wake sahihi. Mwanadamu ubora wake ni nini? Ubora wa mwanadamu ni nini? Akili. Wewe ukikosa akili, basi huna ubora, huwezi kuzalisha chochote kizuri katika maisha. Wewe na mnyama itakuwa ni vile vile tu.
Watu wakukisie mazuri yako, lakini mwenyewe huwezi kujifanyia mazuri kwa sababu huna akili. Ndio wakati wa mmoja katika hizi dola za Abbasia, katika watawala wake mmoja alikuwa na mshauri mmoja akiitwa Muhammadul Hashimi. Huyu Muhammadul Hashimi alikuwa mtu kichwa sana. Yule amiri anapokaa na lile baraza lake la mawaziri, anapochangia fikra zake wale, yani anatoa wanavyosema brilliant ideas, zinakuwa ni rai au ni maoni ambayo yana uzito. Siku moja yule amiri akakaa kwenye baraza vikao kadhaa, akampata yule Muhammad al-Hashimi hana kitu. Watu wanatoa rai hii, wanazungumza, yeye kama hayupo, hachangii chochote. Kikao cha pili, cha tatu, amiri akasema huyu ana tatizo, huyu ndiye jembe langu hili, leo hawezi kuzalisha lolote, lazima nikae naye nimuulize tatizo, huyu kuna kitu cha msumbua huyu. Akamwita akamwambia, niambie ndugu yangu, una tatizo gani? Mwisho akamwambia, bwana, mimi nina tatizo la nyumbani, na hakuna vita vikali kama vita vya nyumbani, si ndio? Domestic war. Hakuna vita vibaya kama vya nyumbani, maanake vikianza huko vitamaliza ofisini, vitamaliza sokoni, zitaharibu kila mahali. Ehe, una tatizo gani ile nyumbani? Akamwambia, mimi tatizo langu, tumeishi vizuri sana na mke wangu, twapendana, twahurumiana, yani kila mmoja yani anamthamini mke. Siku moja nilikuwa nimekaa na mke wangu twazungumza jioni, mwezi wakati wa full moon ile Lailatul Badri, tumekaa kwenye bustani twazungumza vizuri, twapeana maneno mazuri. Nikamwambia mke wangu neno hili, mke wangu naam mume wangu. Akamwambia, usipokuwa mzuri kushinda mwezi kuliko mwezi, fa anti talik, basi mimi nimekupa talaka, wewe si mke wangu, nimekutaliki. Usipokuwa mzuri kuliko mwezi, basi umeachika. Neno hili yani huyo amekusudia anamsifu mkeo kwamba yeye ni mzuri kuliko, na kama uzuri wako haushindi mwezi, basi ustahiki kamwe kuwa mke wangu, ushaachika. Mwanamke msomi yule akamwambia, ala, umenitoa outing na raha zote kunipa talaka. Haya, narudi kwetu. Akakaa mwanamke pale afunga funga. Baada ya miezi mitatu amwambia ya karibia, akamwambia mume wangu, wajua umebaki mwezi mmoja tu, mimi ukimalizika narudi kwa wazazi wangu. Kivipi? Wakumbuka uliniambia usipokuwa mzuri kuliko mwezi wewe umefanya nini? Umeachika. Sasa mwanadamu gani atakuwa mzuri kuliko mwezi? Mimi niwe mzuri kuliko mbala mwezi, tena ule mwezi ule ukamilika. Uliniambia usipokuwa mzuri kuliko ule mwezi, ulikuwa tarehe ayyamul bidh, mwezi uliokamilika unang'aa. Kwa hivyo nilielewa ulinipa talaka, nimekaa kama mwanamke anavyostahiki kubaki nyumbani kwake mpaka amalize eda yake. Eda iko karibu na kuaga kabisa kwamba mimi narudi, mimi sitakuacha. Kaambia uliza mashehe. Ehe, alafu asema kila shehe ninayemuuliza mfalme amiri aniambia mimi talaka ishafanya nini? Ishapita. Sasa asema ndio akili yangu imefanya nini? Imesizi. Siwezi kuzalisha chochote kiakili, kwa sababu mimi mke wangu nampenda, mke wangu mzuri, mwenye dini, mwenye tabia, mwenye sura, ana sifa zote mzuri, namkosa hivi kwa ulimi wangu mwenyewe.
Kirahisi hivi siwezi kuzalisha chochote, sijitambui hapa nilipo. Amiri akiangalia umuhimu wa ule bwana alivyomshauri mzuri kwake, akasema lazima nimsaidie. Akaita wanavyoni wote walioko pale Sham, akawaita kwenye ofisi yake, wakakaa holi na waziri na amiri yule kiongozi wa dola. Akaambia wanavyoni, hili swali nataka mulifanyie kazi. Mtu amwambia mkewe, usipokuwa mzuri kuliko mwezi wewe umeachika. Je, hapa talaka imepita? Mashehe wakazama huko, kila anayeinua kichwa asema talika, ameachika, mraatun talik, huyo mwanamke ashafanya nini? Ameachika. Holi mzima wanavyoni wote kwa kauli moja wakakata kauli kwamba ameachika. Muhammad al-Hashimi, wow. Msaada wa kiongozi wa dola pia haukufanya nini? Haukumsaidia. Amiri akauliza, kuna yule mzee yule shekhe, mbona sijamuona hapa? Kaambia, yule maskini saizi amezeeka, aishi kando ya mji, kamleteni, yule ndiye kigogo. Farasi kenda akaletwa. Akija swali ni hili, wasemaje shekhe? Mzee akafikiri akasema hajaachika. Muhammad mapafu yakafanya nini? Yakafunguka kidogo. Hajaachika kivipi? Akasema amemwambia kama wewe utakuwa hutokuwa mzuri kushinda mwezi, basi umeachika, na mwanadamu ni mzuri kushinda mwezi. Mashekhe wote waambia, shekhe, tumekwambia huyu shekhe alishazeeka, huyu hana uwezo tena wa kutoa fatwa. Kimacho tu ukiangalia mwezi na mwanadamu, nani mzuri? Atasemaje? Akamwambia, la, sisemi mimi kwa macho yangu, nasema kwa nasi ya Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile bora zaidi. Ahsan, hakusema taqwimun hasan au hasanu taqwim, amesema ahsan bisighati tafdhil. Tumemuumba mwanadamu kwa umbile bora zaidi, zaidi ya mwezi, zaidi ya jua, zaidi ya teusi, zaidi ya sungura. Mwanadamu ameumbwa kwa umbile zuri zaidi kuliko chochote. Tuko pamoja? Muhammad, wow. Akili imerudi, Kama mtu alikuwa amepoteza data kwenye simu yake alafu ikaingia kwa mara moja. Message ngapi wazaingia? Siku mbili alikuwa hayuko kwenye online, alafu sasa akairegesha. Sasa ni message ngapi zitamiminika? Na nyingi. Hivyo hivyo ndio Muhammad akarudi. Wow. Nachokusudia ni kwamba mwanadamu ubora wake ni nini? Akili. Mwanadamu ubora wake ni akili. Kwa hivyo usipotumia akili vizuri, basi ubora wako unafanya nini? Unapotea. Tuko pamoja? Allahu tabaraka wa taala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie hao wafanye jambo moja tu, mtu wasimame, ikiwa ni wawili wawili au mmoja mmoja, waweze kuwa na nafasi ya kufikiri, watakujua kwamba wewe si mwandoazimu, bali wewe ni Rasulullah, ni kiumbe unaichukua wahi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa sababu akili ndi dira ya mwanadamu katika dunia hii. Tuko pamoja? Sasa ulimwengu ulipotaka kuwapoteza watu, kuwaharibu watu, kuwatoa watu kwenye malengo, unacheza na nini? Na akili za watu. Ndio haya mambo tofauti tofauti mengi, yote utakuta kazi yake ni moja. Kazi yake ni kuichezea, Kuifanya akili ya mtu ifanye nini? Ilale. Tukubaliana au tukubaliana? Na nani abisha hapo? Ndio ulimwengu unavyocheza na akili za watu. Ukitoka hili huleta hili, ukitoa hili latoa. Kila siku unaambiwa sijui sasa ni wakati wa digital. Digital ina nini zaidi? Digital ni kwamba wewe waweza ukakaa hapa ulipo Mwanza, lakini ukawa na ulimwengu wote uko nao kiganjani, au sio? Lakini kiganja kile wajifundisha kwa digital kutengeneza saa au kiribiti au nini? Hakuna. Wote walioingia kwenye digital hiyo utawakuta wanapumbazwa tu na kulazwa akili zao kwa upuzi upuzi na ukorofi na nini. Leo unakuta mambo wanaoyafanya watoto wetu ni mambo ambayo labda wangeyafanya miaka 20 ijayo, au sio? Na katika mambo hayo 90 katika 100 ni mabaya, au si kweli? Ingekuwa angalau 90 katika 100 ni mazuri, tungesherehekea. Lakini wallahi katika wanayotumia hizo vyombo vya leo utakuta 90 katika 100 vinatumika hasara. Leo utakuta watu walia maisha, mtu maisha magumu, lakini ni nani ambaye hatumii 1000 au 2 ambazo si za biashara zinakwenda kwenye upuzi? Hata mtu duni yule anaipata kipato kidogo, kuna buku kwa siku lapotea kwenye nini, si ndio? Ingekuwa hilo buku huzalisha diary au dictionary ingekuwa afadhali, lakini hilo buku halizalishi chochote. Ni buku lile panya, panya buku, linamtia hasara. Tumeelewa? Halina faida yoyote katika maisha. Sasa hizi usifikirie ni mambo yaenda tu, hapana. Watu wamekaa wakafikiri, vipi tutawawini hawa watu katika mabaya? Ni lazima tutumie mbinu hizi na hizi na hizi. Leo katika bajeti walia maisha magumu, lakini kuna na bajeti. Mkeo aweza kukwambia sina bundles leo. Na kweli imekubalika kwenye akili ya kila mtu kwamba bundles ni moja katika bajeti ya maisha ya nani? Ya mwanadamu wa leo. Bundles ile hana biashara atafanyia, hana salamu za wazazi atawaulizia, nyingi itatumika katika umbea na nini na upuzi ule na upuzi ule. Leo fasadi inaofanyika, nyinyi vijana mnajua, mkiingia kwenye hizi social media ni mangapi mabaya unaoyaona. Sasa yote haya ni kufanywa wewe uache kutumia chombo chako muhimu ambacho ni nini? Ni akili. Al-Ahnaf ibn Qais alikaa siku moja, hakuwa akichati, alikaa akifikiri. Ni katika wasia aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Jibril, an takuna samti fikra wa nadhari ibra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ausani Jibril, Jibril amenihusia mambo kadhaa, mambo 9. Moja ni kwamba iwe kunyamaza kwangu ni kufikiri. Ninapokaa nikanyamaza, basi nafikiri, nafikiria akhira yangu, nafikiria uhusiano wangu na Allah, nafikiria muamala wangu na malezi yangu na watoto wangu, nafikiria muamala wangu na jirani zangu, nafikiria ya muhimu kazi yangu. Lakini leo mtu aza kukaa masaa mawili hafikiri chochote chake, bali afikiria mambo ya watu. Amewekewa hapa, yanampeleka mbio, peleka mbio, yuko hivi, Kiasi mume na mke wamekosana, mume ameelekea kule na simu yake, mke ameelekea kule na simu yake, Huku kuna mambo yaendelea huku mpaka mume asema letee maji, kule mke kuna swali laulizwa, asema la, nipe maji la. Huyo amekasirika kwa sababu hawako, kila mtu uko kivyake, kila mtu yuko kwenye shughuli zake. Mlikuwa na wakati zamani, labda ukikaa na watoto wako na familia yako, watu wakizungumza, wakielezana, wakipeana. Wazazi wasokusoma huko nyuma walikuwa wakitolea hadithi watoto wao, si ndio? Baada ya kula wanakaa na watoto, anawapa hadithi yenye mazingatio ambayo itamsaidia katika nini? Maisha yake. Leo hakuna tamu hiyo. Mtoto kanunuliwa yaitwa nini ile tab lake kule, amekaa na tab lake, mama amekaa na iPhone yake, huyu amekaa sijui na kila mmoja na kifaa chake, kila mtu yuko kwenye ulimwengu wa watu. Ingekuwa bora labda angekuwa katika ulimwengu wao, lakini kila mmoja ameingia kwenye ulimwengu wa watu, wanaendeshwa na fikra za watu. Ahnaf ibn Qais kana jalisan yawman fahala fi khatirihi, siku moja huyu Ahnaf al-Ahnaf amekaa kimya, yuwafikiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Jibrili amenihusia antakuna samti fikra, iwe kunyamaza kwangu nafikiri. Wewe mwanadamu lazima uwe na taimu ya kufikiri. Wa nadhari ibara, na ninapoangalia siangalii ovyo, ninapoangalia nachokiona napata mazingatio. Kwa maana naloliona katika maisha linipe somo kwamba ukiishi hivi mwisho wake ni ule. Lakini kwa kukosekana kufikiri, watu huona, mtu humwona mwenzake yule ameingia kwenye madawa ya kulevya, mwisho amekuwa taabani. Lakini kwa kutofikiri, na yeye mwisho aingia pale pale. Lau ungekuwa ule ulimwengu wa kufikiri, mabaya mengi hayangetufika, kwa sababu ungechukua ibra, ungepata mazingatio kwamba huyu alienda hivi akafikia pale, mimi nikienda vile nitafikia pale pale. Kwa hivyo Ahnaf asema ikapita kwenye khatiri, kwenye akili yake ikaja fikra hii, ikaja qauluhu taala, likaja neno la Allah linalosema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Allah asema tumewateremshia nyinyi kitabu ambacho ndani yake kuna dhikrukum, utajo wenu, sifa zenu, majina yenu, kwamba katika Qur'an kila mtu ametajwa, hata mimi na wewe Qur'ani imetutaja. Nani amewahi kufikiri kwamba mimi nimetajwa vipi kwenye Qur'an? Yupo? Na nani amekaa akafikiri kujiuliza, mimi Qur'ani imenitaja niko vipi? Na sifa gani mimi? Twasoma magazeti tukitafuta nyota. Mwanadamu ambaye hakukuumba wewe atakujua vipi wewe? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mwenye kukujua wewe ni yule aliyekuumba. Mganga hawezi kukujua wewe. Tumeelewana? Na nyota jamani, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema nyota zimetengenezwa, zimeumbwa kwa mambo matatu. Nyota hizi zina faida tatu kwa mwanadamu. Hizi nyota kwetu kuziona, Allah ametuwekea nyota zina kazi tatu. Kazi ya kwanza, zinatan, ni pambo. Allah amelipamba ile mbingu kwa zile nyota. We mwenyewe ukiangalia ulimwengu ukiwa safi, hakuna mawingu ya mvua, uone zile nyota zilivyokaa, ukiangalia mbinguni utasikia raha, au sio? Ukaenda mahali pako wazi, Ukaangalia juu hivi utapata kitu fulani ambacho kitakuletea relief katika ubongo wako, utasikia raha. Na hii ni sunna ya Allah katika ulimwengu. Hata mwanadamu, mtoto wako yualia, baba, hebu angalia kule juu, akiangalia hivi atanyamaza. Tuko pamoja? Mwana ifanye hii experiment tukende. Akilia mwambie baba angalia, akifanya hivi atalia hivi, ali. Akiangalia juu atarelax. Tuko pamoja? Nyota Allah akazileta, sababu ya kwanza zinatan li, ni pambo. Lakini faida ya pili, alamatun tuhtada biha. Qur'ani ikaeleza alama faida ya pili ya nyota ni alama za kuwafanya wasafiri watembee nazo. Zamani wazazi wetu wakitoka kule Lamu mpaka wakifika Yemen, hakuna dira ile wala chochote, anatumia nini? Nyota. Wanasafiri baharini huko deep sea, kitu kinachomuongoza ni nyota. Akiona nyota hii ya jua hii itanifikisha wapi? Huku ni pwani, huku ni baharini, hii itanipeleka mpaka mahali fulani. Hivyo hivyo watu barani huko wako kwenye jangwa huko, lakini kwa nyota anafika pale anapo. Alamatun tuhtada bi. Allah kajalia nyota ni alama, ni signs za kuwafikisha watu wanapotaka. Lakini ya tatu iliyoelezwa faida ya nyota, rujuman li shayatin, ni makombora wanapigwa wale mashetani wabaya wanaotaka kukross kwenda kusikia maneno ya mbinguni kule. Zamani walikuwa wakifanya hivyo, lakini Qur'ani ilipokuja mlango huo ukafungwa. Wanapovuka tu ndio saa nyingine waweza kuona kitu, hujawahi kuona hiyo. Na haya ndiyo yaliyoelezwa katika Qur'ani kuhusu nyota. Mtu akianza kukwambia mimi wacha nikutengezee nyota yako, mwambie kwanza itengeneze ili iondoshe moja kule ndio uweke yangu pale. Nani aweza kutengeneza nyota? Ni mambo ya kudanganyana. Tumeelewana? Sasa yako ya kuyatafuta katika Qur'an, Allahu tabarak wa taala asema laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, tumewateremshia nyinyi kitabu, ndani ya kitabu hiko mna sifa zenu zimeelezwa moja baada ya nyingine. Al-Ahnaf alipoisoma aya hii, faqala alayya bilmushaf lialtamisa dhikri hatta a'lama man ana, akasema kuanzia leo nitajifunganisha, nitajilazimisha na msahafu, nijitafute mpaka nijue mimi nina sifa gani katika Qurani, nijitambue niko wapi, nimetajwa vipi ndani ya Qurani, mimi jina langu nililopewa ni jina gani ndani ya Qurani. Famarra waman ashbahu, na ninafanana na kina nani? Famarra biqaumin. Al-Ahnaf katika kusoma Qur'ani kujitafuta, akakuta aya zinazungumzia jamii fulani katika Qur'ani inatajwa, ambao Allah tabarak wa taala anawasifu kwamba ndio watu watakaoirithi pepo yake, ndio wacha Mungu wa kweli. Yunfiquna fi sarra wal-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akaipata sifa hii. Kuna watu Allah amewasifu kwamba atawapa janna ambao upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Watu hao sifa yao ya kwanza, yunfiquna fi sarra wal-dharra, wanatoa mali zao kwa ajili ya kuwakirimu na kuwasaidia wale wanyonge, kwa kuwa nayo katika hali, kutoa kwa hali ya furaha na hali ya dhiki.
Wakati wana neema wanatoa kingi kwa neema yao, na wakati wana kichache pia wanatoa kile kichache chao kwa uchache wake. Wakati wana furaha wanatoa, wakati wana dhiki pia wanatoa. Sifa hii ni nadira kwa wachache sana. Kuna watu wamegawanyika. Kuna watu akiwa na neema aweza akatoa, akiwa na raha, lakini akiwa na matatizo kidogo tu, licha kutoa, akisalimiwa sema ni hamjui watu, assalamu alaikum, asema hamjui watu. Kuitikia hata salamu ni mtihani, umeelewa? Lakini hapa Allah akaiunganisha watu hawa, wako hali mbili, wanatoa kwa raha na kwa dhiki, wanatoa katika hali wanayo nafasi na wakati wana hali ngumu. Wao kutoa kwao, madamu wamelijua ni jambo linamfurahisha Mola wao, wanatoa kwa hali yoyote. Kuna watu hawatoi mpaka waumwe, si ndio? Tabani pale ndio sasa sema jamani, takamtolee sadaka. Lakini waonaje ungetoa mwenyewe sadaka? Sasa unawaambia watu wana khiari wakutolee ama wasifanye nini? Wasikutolee. Ahnaf akawakuta watu hawa walkadhimina alghaidh, na wana sifa ya watu wa kwenda peponi wenye kuzima hasira zao. Aweza kuwa amekasirika, lakini akajishusha hasira zake kwa kumfikiria na kumwogopa nani? Allah tabaraka wa taala. Yani anao uwezo wa kupambana na hasira zake. Hii ni sifa ya peponi. Usibebwe na emotion. Watu wengi wasema mimi ni mtu mzuri sana, lakini ukinikorofisha hutoamini. We ni mtu mbaya sana. Mtu mzuri ni yule ambaye akikorofishwa aweza akafanya nini? Akajirudisha mwenyewe. Unaona? Amekerwa, lakini akakumbuka, huyu baba antumwa na shetani kuniharibia mudi yangu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akarudi katika hali. Laysa shadidu bisur'a, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema si shujaa yule ambaye wakati wote kupambana mereka. Hapana, shujaa ni yule ambaye anakasirika na akasema a'udhu billahi minash shaitani. Anao uwezo piga mtu ngumi moja tu akazimia, lakini akasema huyu anitafutia balaa tu, ataka kunikosesha pepo bure huyu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa ajili ya huyo ndiye nani? Ndiye shujaa. Walkadhimina alghaidh. Na hii utakuta ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiudhiwa mara nyingine akijifanya kama hata si yeye. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita, Makureshi wamekaa, wakaanza kumtukana Mtume, ya mudhammam, ya mudhammam. Mtume anaitwa nani? Muhammad. Muhammad maana yake Kiarabu ni mtu mwenye kushukuriwa kwa mazuri yake, ni mtu mwenye sifa nzuri. Likawa pia la wakera. Wajua hasidi hukerwa na kila jambo, hata jina la mtu la mkera. Likawa linawakera kwamba mtume wanampinga, lakini jina lake tu ni zuri. Wakambadilisha kinyume cha mwenye mazuri ni mudhammam, ni mtu mwenye matusi, mwenye sifa mbaya. Baada ya kumwita Muhammad wakamwita nani? Mudhammam. Sasa mtume yuwapita, wamwambia ya mudhammam, mudhammam, kuna mpia leo mudhammam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Abu Huraira mkono akamwambia, ya Abu Huraira, undhur ya Aba Huraira kaifa yusrifu Allahu anni adhahum. Angalia Abu Huraira, vipi Allah amenitenganisha na matusi yao na maudhi yao. Yusammunani mudhammaman wa ana lastu mudhammama innama ana Muhammada. Wananiita mudhammam, lakini mudhammam si mimi. Mimi jina langu niloitwa na wazazi wangu naitwa nani?
Muhammad. Pamoja kuwa ajua wanamtusi yeye, lakini akalifanya lile si lake, la mtu mwingine. Huyu ndiye mwenye akili. Wasema mwenye akili ni yule mtu ambaye mabaya huyafanya hayasikii, hayaoni, kwa sababu mabaya ni mengi kuliko mazuri. Sasa we kila baya la mtu ukilitia akilini watakuwa. Tumeelewana? Puza. Kuna mambo mengine yafumbie macho. Wasema mwenye akili ni yule ambaye anajifanya mjinga. Siye mjinga, ni yule anayejifanya mjinga. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vifanye kuelewa. Hebu niambie, sote tuna familia. Nyumbani kwako, lau kila linalofanywa liwe utachukua hatua, kuna nyumba itabaki? Na kuna furaha itabakia? Lakini sababu ya nyumba yako kuwa na furaha, saa nyingine mamake watoto afanya vitu kasa mwanamke bwana, ukacheka kwa siri, mwanamke bwana. Na wengine huvuka mipaka, akisema wanawake hawana akili wallahi. Wewe ukiishi na mlevi wewe na ukiishi na mwizi wewe na mwizi, na ukiishi na asiye na akili wewe na tumeelewana. Sawa sawa, hapa umeenda not for that extent, usiende zaidi. Lakini ninachokusudia ni kwamba lau utakuwa huyafumbii macho yale madogo madogo, furaha itafanya nini? Itapotea. Kwa hivyo mu'min mwenye kuipata sifa ya kuingia janna, mu'mini huyu kwanza tumesema ni watoaji. Sasa Qur'ani yakwambia ujielewe, ujiangalie. Mimi ni mtoaji? Sipo. Mimi ninao sifa ya kukontroli hasira zangu? Nipo. Ushaingia katika waliotajwa walkadhimin. Wewe uko kwenye grupu ya alkadhimin, wale wenye uwezo wa kuzima nini? Hasira. Walkadhimin alghaidh walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Qur'ani imewataja watu katika watu watakaopata janna ni wale wenye kusamehe watu. Kwa hivyo mmoja katika sifa za watu wa peponi. Asema kwenye aya hizi nikajikuta mimi sipo, nikasonga na Qur'ani kujitafuta sifa yangu. Famarra biqaumin al-Ahnaf, akapitia watu wengine wanatajwa kwenye Qur'ani, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Walikuwa ni sehemu wanalala sehemu chache, lakini sehemu nyingi wanaitumia kwa kusimama kwa ibada qiyamu leili, na pale karibu ya alfajiri kuingia wanaleta istighfari kama walokuwa usiku wakifanya dhambi. Akajiangalia sifa hizi, mimi nikilala hadi mwadhini siamki, sipo. Akasonga mbele na Qur'ani kujitafuta sifa yake. Wamarra biqaumin yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah amewataja watu wake wazuri watakaoipata janna ni wale ambao wanaathirika, yu'thiruna ala anfusihim, wanajiumiza nafsi zao, yani kwa maana wanatambua shida za wengine japo wao wenyewe wana nini? Wana shida. Anaiona shida ya mwenzake ni kubwa, pamoja kwamba yeye ana mashida yake, lakini anaona zile za mwenzake ndizo shida. Kwa hivyo yuko tayari kumsaidia mwenzake hata kwa kujikosesha yeye. Waman yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun. Allah sema yule aliondoshewa uchoyo wa nafsi, hao ndio waliofaulu. Akajikuta hapa pia yeye sifa hii hana. Famarra biqaum, akaendelea kusoma watu wengine. Qur'ani na wasifu yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Yani Allah anawasifu watu wengine ambao wanaepuka mijidhambi mikubwa na machafu, na pale wanapokasirika basi, au ghudhibu, wanapokasirishwa wanaleta, wanawasamehe walio wanawaombea msamaha waliokasirisha. Faqala tawadhu'an minhu Ahnaf, baada ya kusoma aya hizi tofauti tofauti, akasema maneno ya unyenyekevu. Akasema nini?
Allahumma lastu a'rifu nafsi fi haula, sifa zote hizi nilozitaja sijioni kama mimi nina nafasi. Hivi ndivyo wacha Mungu walivyo. Mcha Mungu hajitambui kwamba yeye ni mcha Mungu, kinyume cha wacha Mungu wa leo asema sisi ndio wenyewe umeelewa? Lakini hao wote wampinda pinda wote hawafai. Ahnaf huyu kila aya anayosoma asema Allahumma mimi lastu a'rif nafsi fi haula, sijijui katika hawa waliowataja mimi niko wapi. Thumma akhadha yaqra, alafu akaendelea tena kusoma. Famarra biqaumin, akafikia Qur'ani na wataja kaumu nyingine au jamaa wengine au jamii. Idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Katika watu waovu ni wale inaposemwa la ilaha illa Allah, akisikia neno tu la ilaha illa Allah yeye anafanya nini? Kiburi. Faqala Allahumma inni abra'u ilayka min haula, e Mola nitenge mbali mimi, najieka mbali na watu wenye sifa hiyo ya kiburi. Akafika kwenye watu Allah anawasifu, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Wanasema jambo gani lilowafikisha kwenye moto wa Jahannam? Watasema hatukuwa ni wasalina wazuri, tukiswali swala hii twaiacha ile, wala hatukuwa tukiwasaidia kwa kuwalisha wale maskini. Akasema Allahumma inni abra'u ilayka min haula, Allah nitenge, najitenga mbali na hawa, kwa maana usiniweke katika sifa hizi ya Rabb. Hatta waqa ala qawlihi ta'ala, akaipekua Qur'an mpaka akafika kwenye neno la Allah, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a asa Allah an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Qur'ani ikawa ikafikia mahali asema wengine, kuna watu katika dunia hii i'tarafu bidhunubihim, wanakubali makosa yao, wanaishi katika dunia, wanafanya amali nyingine mzuri na nyingine mbaya. Kwa hivyo wanapofanya zile mbaya wanaomba msamaha kwa Allah wakiwa na imani Allah anawasamehe, na Allah ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye huruma. Hapo Ahnaf akasema Allahumma ana min haula, mimi ni katika hawa, mimi sifa yangu ni katika wenye kupatia na kufanya nini na kukosea, nisamehe ya Allah. Tuko pamoja? Akasema mimi niko katika hawa. Kwa hivyo hapo fabaka waqal, na akalia Ahnaf sana, na akasema Allahumma ana min haula, mimi niko katika kundi hili, nafanya mara nyingine mazuri na mengine mabaya, lakini nina imani kwamba wewe Allah ni mwingi wa toba, kuwasamehe waja wako, na ni mwenye huruma na waja wako. Thumma qala akthiru, thumma qala, alafu akasema akthiru min at-taubati wal istighfar fa inna rabbakum ghafurur rahim. Zidisheni ndugu zangu, sisi nafasi tulionayo sote ni hii aliyosema Ahnaf. Hakuna mzuri msafi hapa, sote twapatia na twafanya nini? Twakosea. Kwa hivyo wasia wa Ahnaf, tuzidishe kuleta nini? Istighfar na kufanya toba kila leo, ili yale mazuri yetu yabaki kuwa mazuri na yale mabaya, ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ili Allah yabadilishe yale mabaya yetu yawe yatakuwa ni mazuri yetu. Muhadhara wetu huu mfupi, lengo lake ni kukwambia wewe mu'min, lazima ujifanyie utafiti kila leo. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kama anavyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, jifanyieni hisabu wenyewe. Na mwanadamu, kila mwanadamu katika moyo wake amepewa tochi, amepewa taa iliyokaa kwenye moyo wake, ana misbah. Kila mtu kuna taa ndani ya moyo ya kumulika maisha yake, kila mmoja anayo. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anao tochi ya kumulika nafsi yake. Lakini La kusikitisha, tumekosa kuzitumia tochi hizi. Baada ya kumulika nafsi zetu, kujiangalia, kila mtu anamulika mwenzake. Sasa kujishughulisha na mwingine, umejisahau mwenyewe, na mwanadamu anachotakikana ni ajifanyie mwenyewe. Allah tabarak wa taala sema, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ukifanya mazuri wajifanyia mwenyewe, wa in asatum fa alaiha, na ukifanya mabaya wajifanyia mwenyewe. Kwa hivyo wacha kushughulika na mwingine, jishughulikie nafsi yako. Ukijishughulisha na nafsi yako, utaweza wewe kujitafuta, kujijua wewe mbele ya Allah una nickname gani. Ni katika kadhimina alghaidh, ni katika muhsinin, ni katika afina ninnas, ni katika mustaghfirin, ni una sifa gani? Ili uweze kujikita katika sifa mzuri, na utakapojikuta wewe una sifa mbaya, ili uweze ikla, kujing'oa katika sifa ile, utafute nickname mzuri itakayokusaidia mbele ya Mola wako. Wapenzi waumini, ninachokusudia ni kwamba haya maisha yetu yote yamebebwa na mambo mawili tu. Ukikosa haya mambo mawili katika maisha, ushaharibu maisha yako yote. Mambo yenyewe katika dunia hii yatakao kufaulisha ni itqanul ibada wa ihsanu ila al-ibad. Itqanul ibada lilkhaliq. La kwanza, jitahidi kuwa mzuri katika kumwabudu nani? Allah. Jiweke mstari wa mbele katika kumwabudu Allah. Ibada za Allah usizipuze, tena zifanye kwa vizuri, kwa sababu Allah yuko radhi na wale wenye kumwabudu yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, ndilo lengo. Hajaumba majini na wanadamu ila lengo la kumwabudu nani? Yeye Allah. Muabudu Allah maisha yako yote. Lengo muhimu la kwanza, first priority, ni ibada yako. Ipe kipaumbele ibada, umwabudu Allah tabarak wa taala, kwa sababu ukimwabudu Allah vizuri, Allah atakuwa radhi na wewe. Na ukishapata radhi za Allah, umekosa nini katika maisha yako? Umefaulu hapa duniani na akhira. Lakini jambo la pili vile vile, Qur'ani imetuonyesha sifa mbili hapa, imma katika kumwabudu Allah vizuri au sifa ya kuishi na viumbe wa Allah vizuri, kuwafanyia wema viumbe vya Allah. Hata wakakufanyia ubaya, wewe regesha wema, basi wewe Allah tabarak wa taala atakulinda kwa ule wema wako. Haya ndiyo maisha. Na utakapokuwa na sifa hizi mbili, umejitengezea mustakbali wako, future yako imekuwa mzuri. Ukikosa haya mawili, ndipo pale utakapokuwa huna lolote la kufikiri la kheri. Wapenzi waumini, Allahu tabaraka wa taala amewasifu waja wake bora ni mitume, akawaita kwa sifa ya ibad. Mtume Muhammad anaitwa kwa sifa ya Abdullah, kuwa ni mtumishi, ni mtumwa wa nani? Wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ndiye abadun nas, ndiye mtu alokuwa akimwabudu zaidi Allah, pamoja kuwa haandikiwi dhambi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashatangaziwa pepo, ashatangaziwa neema zote za peponi, inna a'tainaka al-kauthar, lakini kana abadun nas, mtume alikuwa ndio akimwabudu sana Allah tabarak wa taala. Lakini ukimwangalia pia mtume huyu, wa innaka la ala khuluqin, na tabia yake ndiye alokuwa na tabia njema zaidi katika wanadamu. Alikuwa mzuri kwa ibada, alikuwa ni mzuri kwa tabia. Tabia ni muamala wako na viumbe wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ukarimu na tabia njema mpaka kwa wanyama. Siku moja mtume amekasirika kweli kweli, uso umebadilika. Kisa ni nini? Amekaa na masahaba zake, akaja ndege turafrif, Ndege kinarukaruka kikilia mbele ya Mtume, kinaimba kwa kelele. Mara akaonekana Mtume amebadilika, uso umekuwa mwekundu. Akauliza, nani aliochukua vijifaranga vya huyu ndege? Tumeelewa? Wewe mwanao ataka iba mayai kwa jirani, sasa mtoto mkorofi huyu, mtoto mjanja huyu. Haya, umeyatoa wapi mayai? Haya, kuku wa jirani. Chemsha haraka ule usije ukashikwa nayo hapo. Umeelewa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki hata ndege adhulumiwe. Akauliza, nani alichukua kifaranga cha huyu ndege? Sahaba mmoja asema mimi. Kwa nini? Asema watoto wangu wapenda sana kucheza na nini? Na ndege. Nikapita kwenye kichaka, ona kioto cha ndege, kuna vitoto vifaranga, nimewapelekea haraka waregeshe. Tumelana? Tuko pamoja jamani? Hii ndiyo ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataki hata ndege ahuzunike. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake mzuri, siku moja aswalisha, asoma sura ndefu. Kuna mama yuwaswali nyuma, amemweka mtoto wake mchanga chini yuwaswali, mara mtoto akaanza kulia yule. Mtume alikatiza ile sura chap, akarukuu. Ya Rasulullah, ulikuwa ukiendelea, mbona ulikatiza? Asema, nimesikia sauti ya mtoto akilia na ninajua huzuni ya mama anayoipata pindi mwanao akifanya nini? Analia. Tuko pamoja? Hii ni kuonyesha kwamba salama, maisha mazuri ya mumin ni kuwa na sifa mbili, na tujitahidi kwa tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo itakaoweza kulinda ibada zako. Waweza ukawa msalina sana, lakini ulikuwa mkorofi. Siku ya Kiyama wakapewa watu thawabu zako zote za swala, huyu ulimtusi, ule ulimpiga, yule ulimfanyaje, wakazibeba zote, ukabaki kama hukufanya amali. Pengine na kuna wengine wanashtakia, huyu mimi pia alinifanya hivi. Huna, anachukuliwa dhambi zake, unabebeshwa wewe. Thumma yutrahu finnar, alafu mtu alokuwa na ibada mzuri aingizwe motoni kwa sababu alikosa tabia njema. Tabia njema ndicho kitu ambacho hapa duniani leo alfajiri nilitoa kisa cha kuonyesha tabia njema inavyomsaidia mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sanai'ul ma'ruf taqi masari' as-su, utendaji wema unamuokoa mtu, unamlinda mtu na matukio mabaya. Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda fulani cha usafirishaji, kiwanda cha kukausha samaki. Samaki wanakuja wanawekwa kwenye cold store ile, wanagandishwa, wanasafirishwa. Sasa yeye ni injinia wa zile mashini. Siku moja yule bwana ana tabia, akiingia kwenye geti kuna mlinzi. Mlinzi ni mtu wa chini ndani ya kampuni, au sio? Au sio? Watu wanaingia na mijigari yao pale, akimsalimia atampigia honi, si ndio? Ndio salamu hiyo, eh? Lakini huyu bwana akifika, yuwatoka kwenye gari amsalimia, baba shikamoo, hali yako, waendeleaje? Toa salamu vizuri, salamu alaykum warahmatullah, shikamoo baba, vipi hali yako, familia, uko sawa mzee wangu, huna tatizo lolote mzee? Lakini leo mbona wiki hii nakuona wanga. Acheka cheka naye, aingia kazini kwake. Akitoka, haya baba, tunakutangulia, sijui nini nini, ubaki salama nini, maneno mazuri amwage. Kwa miaka 35. Siku moja huyu bwana akaingia kwenye ile chumba cha mitambo ile ya kugandisha. Alipoingia kwa haraka ataka kuchukua kitu kutoka, kufungua ule mlango hakuuregesha vizuri, ule mlango ukaregeshwa na upepo, ukajibana, funguo ikaanguka chini. Yule bwana ndani akipiga kelele haitoki, ni cold store inavyotengenezwa, hata hewa haingii.
Yule bwana akasema kifo kimefanya nini? Kimenifikia. Piga kelele zake hakuna anayemsikia, agonga hakuna, watu ndio waenda zao. Yeye alikuwa akikimbilia time ya kutoka, akabaki pale mpaka amefikia sasa, baridi ile imemwingia na yeye imefika hali wasubiri kifo, amekaa. Sijui mnazo habari za kule Kenya, kuna mauti ya Shakahola. Umesikia neno Shakahola? Umesikia eh? Sasa mzee amebaki angojea kifo cha Shakahola. Maanake Shakahola kifo chake ni mwenyewe unakifanya nini? Unakihesabia deti, si ndio? Kinakuja polepole ukikisubiri kifo. Yule mlinzi akasema, mbona huyu fulani sikumuona akitoka? Wema, kawaida huyu akitoka lazima afanye nini? Anisalimie, aniage. Kwa miaka 35 leo sijamuona akitoka. Hapana, huyu hajatoka. Huyu akitoka na hapa lazima anisalimie mimi, aniage. Huyu bado. Wema ukamsukuma amtafute. Ikabidi aende kwenye sehemu zake za kazi. Moja ni kule Cold Store. Alipofika ishara ya kwanza akaona funguo imeanguka nje. Akivuta mlango umebanika, akajua huyu yuko ndani. Akifungua yule jamaa ameganda kama samaki na si ndio? Kamtoa, kamzoazoa, kaita wenzake wakamsaidia, kapelekwa hospitali akatibiwa. Huyu mlinzi siku ya pili akaitwa ofisini na manager. Kamwambia, twashukuru kwa kazi ulioifanya jana kumuokoa mwenzako, lakini kuna swali muhimu. Umefanya kazi mzuri, lakini twakuuliza wewe ulienda kufanya nini kule kwenye ile sehemu ya kuhifadhiwa samaki? Inaonekana ni mchezo wako, wewe enda kutuibia. Ulijuaje yule bwana yuko pale ndani? Linalokupa ni lipi? Wewe ni mtu wa mlangoni, mpaka ukaenda huko kwenye cold store, inaonekana una mchezo unacheza. Yule mlinzi akasema, jamani, kuweni na dhana mzuri. Mimi kilichonipeleka pale ni wema wa ule bwana. Yule bwana kwa miaka 35 akiingia akitoka lazima anisalimie, aongee na mimi vizuri. Siku ile nikamkosa, nafsi ikanisuta, haiwezekani kuwa ametoka huyu bila ya kukuaga. Ndiyo nafsi ikanilazimisha nimtafute, na kweli nikifika nikakuta funguo imeanguka, nikajua huyu mlango umejibana na yuko ndani, na ndio nikamsaidia. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote, usione huu ni wema mdogo. Hakuna wema mdogo, kwa sababu wema unaofanya kwa ajili ya Allah ambaye ni Al-Aliyul Kabir. Unayefanyia wema ni Allah aliye mkubwa, kwa hivyo hakuna wema mdogo. Kilichomsaidia huyu ni yale mazuri yake ya tabia yake njema, ndiyo iliyomwokoa na majanga haya ya kuganda kama samaki, kwa sababu ya wema wa salamu anayomtolea mlinzi. Tujiulize sisi ni wangapi tu ambao tunadharau, ni wangapi ambao hatujali, ni wangapi ambao hatufikirii kwamba sisi ni wanadamu na tukimfanyia wema mwanadamu tutalipwa wema na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.